Na wataalamu wa lishe bora wamelalamikia kuhusu kile wanachosema ni kutengwa na serikali katika utekelezaji mpango wa afya kwa wote UHC. Kupitia chama chao, wataalamu hao wa lishe bora wanadai kuwa Wizara ya Afya imepuuza mchango wao katika mpango wa kuafikia afya kwa wote. Sasa katibu mkuu wa chama hicho Michael Odero pamoja na mweka hazina Lilian Mumina wameitaka serikali kubuni kurugenzi ambayo itashughulikia maswala ya lishe bora. Kwenye mkao na wanahabari jijini Nairobi, Odero alisema wataalamu wa lishe bora wanatekeleza wajibu muhimu katika kudumisha afya na hivyo ni nguzo muhimu katika mpango mzima wa afya kwa wote. Kuhusu agizo la hivi majuzi la Rais William Ruto kwa taasisi zote za serikali kutekeleza malipo yao kupitia mfumo wa eCitizen, Odero amesema taasisi ya mafunzo ya lishe bora haifadhiliwi na serikali na hivyo haipaswi kushirikishwa kwenye mfumo wa eCitizen.
Hatukatai kuwa malipo yote yanafaa yafanyike katika eCitizen, lakini ni sharti tuzingatie constitution na zile procedures zenye zinahitajika kufanya hiyo malipo ifanyike. Kwa hivyo hatujakataa kuwa rais hiyo direction isipatiwe, lakini tukiangalia Kenya Nutrition and Dietitian Institute KNDI hatuko katika malipo ya serikali ya Exchequer. Kwa hivyo hatufai kushurutishwa kufanya malipo zetu katika ile platform ya eCitizen.
It's quite unfortunate because we have engaged the ministry through various channels. We have written to them. We have requested their audience talk about the persistent issues that we have in terms of nutrition in the country, but they have turned a deaf ear to us, like they have ignored us.